Biblia Mwanzo sura ya 16 mstari wa 4, andiko linasema Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajara Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani kwa miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Hapa kwanza Biblia inaondoa yale mafundisho ya uongo yanayofundishwa na baadhi ya wanatheolojia wa kiimani, hasa Wakristo, yani sipepesi maneno katika neno hili, hasa wachungaji wa Kikristo ambao wanasema Ismaili ni mtoto wa zinaa na kwamba Ibrahimu hakumuoa Hajara. Maneno haya siyo kweli, huku ni kumtukana na kumlaani Ibrahimu, na ukimlaani Ibrahimu kuwa ni mzinifu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nasema atalaaniwa kila mlaanie Ibrahimu. Kwa hiyo wewe kama una itikadi Ibrahimu ni mzinifu, ana laana ya zinaa, wewe umelaaniwa kabla hajalaaniwa Ibrahimu. Na Mungu ameweka maelezo katika 16 Mwanzo aya nambari 5 kwamba Sara mkewe, ambaye ndio alikuwa mmiliki wa Hajara, aliyepewa Hajara kwa sababu ya vitimbu alivyofanyiwa na Farao akiwa Misri, akamkabidhi Abrahamu mumewe awe mkewe. Na kanuni ya ndoa siku zote, yule mwenye kumiliki mtoto au mwenye kumiliki binti ndiye anayeozesha. Kama wewe una mtoto umemzaa, unamwozesha, na kama wewe una mtoto umemrithi, utamwozesha, na kama wewe una mtoto unamiliki, utamwozesha. Na kwa kuwa Hajara alikuwa ni mmilikiwa wa Sara na alikuwa mjakazi wake kwa amri ya Farauni, akamwozesha Abrahamu mumewe. Maandiko yanasema awe mkewe, sio hawala yake, sio eksi wake, sio wa kudeti naye, awe mkewe. Kwa Ibrahimu alimuoa na Bi Hajara na akawa mkewe. Aya nambari 5 nambari 4 nasema, basi akamuingilia Hajara naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Andiko linasema Ibrahim baada ya kumuoa Hajara akamuingilia Hajara. Kule andiko linasema katika Mwanzo 15 mstari wa 3 na wa 4 unasema, huyu hatokurithi Eliezeri Mdameski, bali atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Andiko la Mwanzo sura ya 16 mstari wa 5, Sarai akamwambia aya nambari 4, basi aya nambari 3, samahani, aya nambari 3 inasema Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa naye katika nchi ya Kanaani kwa miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Namba 4 nasema basi akamwingilia Hajara naye akapata mimba, naye alipoona ya kuwa amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Andiko nasema Ibrahimu alimuingilia Sara, alimuingilia Hajara akapata mimba. Alipopata mimba, wivu wa kiwanawake ukaingia. Hajara akamdharau Sara kwa kuwa yeye ni bi mdogo. 2, amepata mimba. 3, amepata nafasi ya kuzaa kwa Nabii Ibrahim ambaye alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu. Lakini tendo hili linasema Abrahamu alimuingilia Sara akapata mimba, Hajara akapata mimba. Kwa hiyo Hajara alizaa kwa njia ya nguvu za kiuno. Ili kuthibitisha maneno hayo, andiko linaendelea kusema aya 5. Sara akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu baina yangu mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, umtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye Hajara akakimbia kutoka mbele ya macho yake. Malaika wa Bwana akamuona Sarai, malaika wa Bwana akamuona Hajara katika chemchemu ya macho ya maji katika jangwa, chemchemu iliyoko katika njia ya kuelekea Shuri. Akamwambia, yani malaika wa Bwana akamwambia Hajara, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Naye akamwambia, mimi natoka mbele ya machoni pa bibi yangu Sara. Malaika wa Bwana akamwambia, Rudi kwa bibi yako kanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, na mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Maandiko haya yanatosha mtazamaji wangu kujifunza kitu. Sara alipopata mimba, Hajira alipopata mimba, akatengeneza bifu ya wivu na Sara ambaye ni mmiliki wake halali, ambaye pia alimuozesha kwa Nabii Ibrahim. Ugomvi ulipokuwa mkubwa, Sara naye akarudisha kisasi, akamtesa Hajira kwa sababu Jerusalem lilikuwa nyumba au eneo analopaswa kuishi Sara. Alipomtesa Hajira akakimbia. Wakati yuko njiani, malaika wa Bwana akamtokea Hajira, akamuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, nakimbia kutoka mikononi pa bibi yangu, ananitesa. Malaika akamwambia, rejea ukaombe radhi na nenda ukakubali matokeo, maana wewe hivi sasa una mimba, utazaa mtoto mwanamume, na huyo mtoto atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, atakuwa mkono wake juu ya watu wote na mikono ya watu wote itakuwa juu yake, nawe atakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo kwa maneno haya, kwanza Mungu anaonyesha kuwa Ismaili hakuwa mtoto wa zinaa, kwa sababu wakati mimba imeingia, Ismaili anafuatwa na malaika. Mama wa Ismaili anafuata malaika. Malaika wa Mungu hawezi kwenda kwa mwanamke mzinifu kwenda kutoa bishara njema. Malaika wa Mungu hawezi kutoa bishara njema kwa mtoto wa zinaa. Haya mawili yanaonekana, Ismaili alikuwa ni mtoto mtakatifu. Nabii Ismaili anapewa taarifa mama yake akiwa tumboni kwamba wewe una mimba, huyo mtoto atazaliwa awe mwanamume, na atazaliwa mtoto mwanamume na jina lake umwite Ismaili. Ili kuthibitisha kwamba huyu kweli alikuwa ni malaika wa Mungu, hata Hajira alipozaa huyu mtoto hakuzaa wa kike, alizaa kweli mtoto wa kiume. Ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha kauli ya malaika ilikuwa ni ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua kilichopo ndani ya tumbo. 44:24 Isaya inasema, Bwana Mungu wako ndiye mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hakuna Mungu mwingine. Maana yake malaika anapotoa ujumbe wowote kwenda kwa mtu, ujumbe ni wa Mungu, na Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha malaika anaonyesha Hajira ana mimba ya mtoto wa kiume, na kweli alipozaa alizaa mtoto wa kiume. Akaambiwa mtoto huyu jina lake amwite Ishmaeli. Manake hata jina la mtoto wa Hajira pia alilipanga Mungu, hakupanga binadamu. Kupitia kinywa cha malaika akaambiwa mtoto huyu aitwe Ishmaeli.